Mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, maoni ya watu hapa yamezidi kuwa mengi kwa Mange Kimambi, na mimi nikasema si mbaya, sichoki wala siachi kuhakikisha kwamba nakusogezea kila kitu ambacho kinakuwa kinazungumziwa na kuendelea kwenye mitandao ya kijamii. Na hapa bwana Mange Kimambi ameweza kugusia kuhusiana na ile live video ambayo jana Hamisa pamoja na Rick Ross walikwenda waliruka hewani, na kiukweli watu wengi kwelikweli waliweza kuwafuatilia, na nikatoka pia kukuletea nadhani hiyo live nini ambacho alikizungumza Rick Ross. Anasema anakaribia kuja Tanzania, so maana yake anamwandaa Hamisa Mobetto kwamba akifika Hamisa ndo awe mwenyeji wake. Na hapa Mange Kimambi akaja akasema inabidi haters pia mkubali tu kuwa Hamisa Mobetto amejua kujiupgrade aisee, hasa pia kwamba the only woman hapa duniani aliyeachana na Diamond Platnumz halafu akapata umaarufu zaidi na akapanda juu zaidi. Hapo ndo kaishia form 4 yuko hivyo, angefika chuo kikuu ingelikuwaje? Haya, wale watu wa hapo mliolalamika Wise kumuuliza kuhusu Rick Ross kwenye interview, anasema kwamba naona kwamba mnaona Wise kumuuliza. Yakaza sasa pia kwamba Hamisa kama sio mbongo vile, ngoja nilegeze Kiingereza changu kwa yes no. Yakaza sasa pia kwamba sasa ndo aongee kama Zari, sijapenda kwa sababu kwamba Hamisa kiukweli amewathibitishia watu kuwa hata bila wao yeye anaweza kwenda mbele zaidi. Yakaja sasa pia kwamba shikamoo Mobetto, kwa sababu kwamba jamani hadi raha. Anasema kwamba kaulizwa kiatu anachokipenda zaidi, sasa yule Soax naye ndo basi. Kwa sababu kwamba nyie someni comment za Nifa, kwamba nyie someni comment za Nifa kwenye hiyo live, nimecheka. Anasema kwamba oh, hutu tudada tu comedian kweli. Yakasema kwamba Hamisa ni Mkenya na tusibishane, kama lazima tubishane basi Kenya na Tanzania ni familia. Yakasema pia kwamba Hamisa you kill it baby. Yakasema pia kwamba hebu jiupgrade huko na wewe, akamtagi pale anaitwa Happy Feliciana. Kwa sababu kwamba nimejikuta nasikia raha tu kumsikiliza Hamisa. Yakasema pia kwamba una raki hapo Mange Kimambi. Yakasema pia kwamba kwa nini wanaume nikiwatumia video zangu Yakaja akasema huyu Hamisa pea maua yake jamani, beauty with a brain. Kwa sababu kwamba si unaona hiyo hali yenye unajisikia ukifunga sasa, hiyo wanachuo ndio maisha yao ya kila siku. Eti si unaona hiyo hali ambayo unajisikia ukifunga sasa, hiyo hali ndo ya maisha ya kawaida ya wanachuo, ni njaa kila siku. Kwa sababu kwamba maadui wa Hamisa Mobetto na waombea sana siku nyingi imuishi ili muje kushuhudia yajayo yanafurahisha kama nawaona mnavyopaparika. Kwa sababu kwamba favorite shoes in term of brand, in term of brand or what. Jamani, anasema kwamba kiukweli anasemaje huyo? Anasema kwamba kiukweli Hamisa amejua kunifurahisha, wacha nitafute monsimo zangu nizeke nazo tu kikongwe mie. Anasema kwamba micha ni matawi mengine huyu. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyo, what is your favorite gimbi brandi yombo ama kie ama gimbi la mamende. Anasema kwamba ama nari dadeki. Ana maana gani huyu? Akaanza kwamba mwambie akija aje na Rolls Royce la mwambie akija aje na lori okay, la kubeba mchere mchere wao wa Tanzania wamegoma kula. Sasa pia kwamba Hamisa alivyo itamka hiyo Miami, hasa pia kwamba kama si mbongo yani, kwa sababu kwamba Hamisa shogangu na mie nitafutie danga huko Marekani nimpe kalio kitumbua changu akitafune kisha anasema kwamba nipeleke Marekani, mwambie nitampa hadi jicho mwaya, maana sijaanza kulitumia. Sasa kwamba toka zangu kwamba toka zako una wivu wewe, tatizo hamna kwamba tatizo ndo maana Mungu ana maana gani huyu? Huyu hapa mwingine pia akaja akasema
And once I find out, because it won't be too long. And when I find out, you're gonna be the first one to know.
Period. Yay. Okay, that made me smile.
So look, when I get to Tanzania, where's the first restaurant we're going to?
There's a plenty of restaurants we can go, but we can definitely do. We can do. There's this place. It's called 1245. It's really nice.
That sounds fly.
Yes. Yeah, I normally go there, and I drink my Belaire here and there. So that's definitely a good start.
You already know.
Yep.
And when it comes to your Belaire, when it come to Belaire, what's your favorite? What's your favorite vibe with the Belaire? So if you was in the U.S. and I had you over to my crib for dinner, what would be your favorite Belaire to bring out on ice?
I have to start with the blue one, yeah, because it's new. It does something to me. It does something to me.
It's exclusive. It's exclusive. No, I love that. I love that.
Yeah.
Another question. This is a personal Rose question.
Okay.
What's your favorite heels?
What?
Your favorite shoes, your favorite heels.
In terms of brands or what?
Yeah, brand. You know, I'm just talking brands. I'm just thinking fashion. I'm thinking style.
I say it's either maybe the Louis Vuitton, or I like this shoe from Versace. It's really nice. You should get me that one. I'll send you a picture.
Send me a picture. Matter of fact, Send me both.
I'll send you a picture of that one.
Send me both. That's how we'll do it. That's how we'll do it.
Okay.
Tanzania. When was the last time you were in the U.S.?
I came last month. I went to DC and then I went to LA. But I think that was the time you were at Atlanta or something. Oh no, you were in Miami by that time.
I was in Miami. All right, we're gonna make it happen one day.
Yeah.
We're in the same city. We're gonna make it happen.
Period.
Hit the club. We're gonna hold our Belaire bottles up. Take a few pictures.
And people love you here in Tanzania. You should definitely come this year.
You know I love Tanzania. I can't wait to come.
And Brett told me he was coming like